Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi faddala bani adama bil ilmi wal amali ala jami'il alim wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arab wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikami, amma ba'du. Mpenzi mtazamaji, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye kwa rehema zake na utukufu wake ndiye anaendesha maisha yetu ya kila siku ya asubuhi na mchana, lakini pia ametuchagulia siku ya leo tuendelee kuwa hai, hali ya kuwa kuna wenzetu wanaandaliwa hivi sasa majeneza yao kuelekea makaburini, lakini sisi Mwenyezi Mungu ametupa afya na akili timamu, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mtazamaji, naomba leo nisikilizwe kidogo insha Allah. Nazungumza kwa niaba tu ya taasisi yangu ambayo yanafanya tiba za kisheria, tiba za kisuna ya Mti Mkuu, ya inaitwa taasisi yangu ndio Mti Mkuu Enterprises. Kwa sasa Mti Mkuu Enterprise imesajiliwa alhamdulillah. Kwa hivyo niseme tu kwamba alhamdulillah, hivi karibuni tunaelekea katika uchaguzi mkuu, Mwenyezi Mungu akitujalia kheri, na mimi kama Muislamu na kama mwanadawa napaswa kusema chochote katika hili kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini pia kuangalia mustakabali mzima mzuri wa taifa letu hili la Tanzania. Ndugu zangu, mtazamaji hapo ulipo, wewe na mimi tuna haki zote za msingi za kuwepo, za kuwa hai insha Allah kwa rehema zake Mola, lakini pia za kupiga kura tarehe zikifika. Lakini kuna mambo ya msingi sana kama Waislamu lazima tukumbushane, kwa sababu siku hizi maisha ya Kiislamu, maisha ya maulama, ya wanachuoni yanategemea sana kukumbushana ili kutafuta njia nzuri kuelekea katika uchaguzi huo. Mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua sisi tuishi katika taifa hili. Yeye ndio ametaka. Angetaka uzaliwe Marekani, ungezaliwa Marekani, ungezaliwa Ulaya, ungezaliwa Asia, lakini umezaliwa Afrika, tena ni Mtanzania. Ametaka Mungu. Mimi tu la kwangu nataka niwasihi kwamba kwanza tudumu katika amani. Amani ndio jambo la msingi, kwa sababu leo tunaishi kwa amani, kwa uhuru namna hii, tunakaa na makamera, tunakaa na tunafanya shughuli zetu kwa sababu ya amani ambayo imetawala katika taifa hili. Lakini mimi leo binafsi nataka niwakumbushe tu mashekhe kuelekea uchaguzi mkuu. Wakati fulani mashekhe wanababaika sana, lakini pia mashekhe hawapendi kukumbushwa. Mashekhe hawapendi kukumbushwa, hawapendi kuambiwa. Mashekhe wamekuwa kama vile wanaita sabuni, sabuni nini ile? Sabuni ya kipande. Sabuni ya kipande siku zote yenyewe kazi yake ni kuosha wenzie tu. Lenyewe likiingia mchanga haliosheki, utalisugua mpaka aliishi. Aliishi. Sasa dini yetu inaitwa ni dini adinu nasiha liman kana yarju liqa Allah wal yawmil akhir. Dini yetu hii ni dini ya kunasihiana kwa yule ambaye anaamini siku moja atakutana na Mola wake. Mashehe Tanzania hii binafsi nasema hivi, msipoangalia mashehe Tanzania hii miaka 30 ijayo kutazuka magumu makubwa ya hatari ambayo nyinyi ndio mtakuwa mmesababisha. Ninaposema mashehe nasema kila shekhe mwenye msikiti, mwenye madrasa, anayetoa hutuba, mwenye taasisi, wote mashehe. Kwa sababu mashehe na Waislamu kwa ujumla kawaida yao kujitenga katika mambo ya kijamii, alafu baadaye wao ndio mabingwa kulalamika, tunaonewa, tuna hivi, tuna hivi, tuna hivi. Nikwambie mtazamaji, na hapo ulipo wewe ndugu yangu, mashehe wameshindwa kuwatengeneza Waislamu kujua hii Tanzania ni ya kwao na inawahusu kushiriki mambo yote ya maendeleo. Wamejisahau. Na ndio maana leo ikitokea shekhe anakwenda kwenye uchaguzi, mfano kesho kutwa shekhe kaamua na yeye kugombea, wapinzani wa kwanza wa jambo hilo watakuwa Waislamu wenyewe. Shekhe naye kaingia kwenye siasa, kaenda kufanya nini? Aache kusomesha Qur'ani, aache kudarasisha, anakwenda kwenye uchaguzi, anakwenda kufanya nini? Yaani mimi si walaumu Waislamu wadogodogo sisi, Na laumu mashehe wameshindwa kuwasomesha kwamba taifa hili letu sote tuna haki ya kushiriki kulijenga kwa pamoja katika mambo ya kimaendeleo. Wapinzani kwanza watakuwa Waislamu kushangaa hilo, lakini Muislamu hashangai akiona mchungaji anakwenda bungeni, hashangai tena, atasifia kwamba uchaguzi wa safari hii utakuwa si mchezo, mpaka askofu fulani kaingia kwenye kinyang'anyiro. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nini sababu? Sababu ni kwa sababu mashehe hawajatoa nafasi kuwaelimisha watu ukweli kuhusu siasa. Jamani, siasa ndiyo maisha. Ukisikia siasa wewe usiojua, ndiyo madawa hospitali, siasa ndio barabara nzuri, siasa ndio nishati bora, siasa ni utawala bora, siasa ndio maisha. Jamani, maisha ya kila mtu ndiyo siasa. Kwa hivyo kila mtu madamu unaishi katika hayo maisha unapaswa kushiriki haya mambo. Na ndio maana kuna watu wanasema oh, wamechanganya dini na siasa. Hapana, si kweli. Dini na siasa, mwanadini anapaswa kushiriki kwenye siasa, kwa sababu mwanadini anaposali bila umeme msikitini, anaposali bila umeme kanisani, na yeye kaathirika. Kwa nini hakuchangia hili? Kwa hivyo niseme tu kwamba mashehe na sisi ama na nyinyi mashehe mnapaswa hivi sasa kutoa darasa kwa watu, kwanza wapige kura na wajiandikishe kwenye daftari hilo la kudumu, lakini pia mashehe mujitokeze katika kuhakikisha kwamba na nyinyi safari hii mashehe mnaingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi, kwa sababu na sisi Waislamu tunaishi katika taifa hili, tunapaswa kushiriki katika kujenga uchumi wa taifa letu kwa pamoja. Angalia leo hii na kukumbusha kidogo, watu wanaingia bungeni, wanaweka mswada ambao labda una athari katika dini ya Kiislamu. Mtetezi ni nani? Unafikiri mchungaji atatetea hoja ambayo Waislamu ina maslahi na? Sio kweli. Mchungaji atatetea kwa mujibu wa kanisa, na shekhe akiingia bungeni atatetea mswada kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, kwamba jamani, hii iko hivi iko. Mfano wake nakupa mfano wake. Wazee wetu Mwenyezi Mungu awarehemu, mzee Kigoma Malima, halikadhalika mzee KK Kitwana Kondo. Hawa watu walikuwa wabunge na mmoja alikuwa waziri kabisa. Mungu awarehemu, ayafanye makaburi kwa raudha min riyadhil janna. Walishiriki siasa na tija yake mpaka leo tunaishi nayo. We utakuwa shahidi, labda mwingine mlikuwa mjazaliwa hamumjui Kigoma Malima nani. Katika watu wa serikali ambao katika taifa hili walizikwa kwa heshima kubwa, mmojawapo ni mzee Ali Kigoma Malima. Alizikwa kwa heshima kubwa kutoka Mtoro, kasaliwa Mnazi Mmoja. Watu lile jeneza watu wanataka kusukuma gari kuelekea Mkuranga. Subhanallah. Heshima nini? Kwa nini? Kwa sababu tu alikuwa mtetezi bungeni kule akizungumzia baadhi ya hoja za Waislamu. Mfano wake mpaka leo hoja ya hijab, mabinti wa Kiislamu wanapaswa kuvaa hijab wanapokwenda mashuleni. Alianzisha mzee Kigoma Malima. Akaja mzee KK Kitwana Kondo, enzi hizo ni mbunge wa Kigamboni. Alisimama yule mzee kidete kweli kweli mpaka serikali yetu ikasikia, mswada ukapita. Sasa hivi Muislamu ushindwe wewe tu kumfunika jalabibi mtoto wako anapoenda shuleni. Lakini wazee hawa mpaka leo wanarehemewa kwenye dua zetu. Binafsi mimi kila Alhamisi kwangu katika msikiti wangu nafanya dua, sikosi kuwataja hawa wazee. Mzee Kigoma Malima katuachia kijana wake, sasa hivi ndio mkuu wa mkoa wetu wa Morogoro, mashallah. Kijana mzuri alhamdulillah, hana shida. Watu wa Morogoro washindwe wenyewe, lakini wamepata mkuu wa mkoa safi, ana tabu kabisa, mzee wa ikhlas, mpole, mnyenyekevu, lakini asili yake mzee wake. Sasa nini niseme, kipindi kile wale wazee wasingekuwepo, mpaka leo mabinti wa Kiislamu wangeendelea kuishi kama wasiyekuwa Waislamu mashuleni. Hakuna jalabibi, hakuna hijab. Sasa ndugu zangu, nawakumbusha mashekhe na nyie pia wakumbusheni mashekhe. Safari hii mashekhe na nyie simameni, twendeni bungeni. Wenzetu kule mapasta wanatoka, wachungaji wanaenda, wanajua umuhimu wa kuwepo kwenye serikali ili kutetea na kusaidia kujenga pamoja taifa hili. Hatuzungumzii udini, la hasha, hatuzungumzii udini. Taifa hili ni moja, sisi ni wamoja, tumezaliwa hivi. Tena uzuri zaidi nchi yetu hii hakuna, sidhani kuna baadhi tu ya watu labda kwenye ukoo wao hakuna Wakristo, Au kwenye ukoo wao hakuna Waislamu. Mimi binafsi upande wetu wa Iringa Wakristo, upande wetu wa Morogoro Wakristo, ndugu tumezaliwa, lakini upande huu wa Kristo, upande wa Waislamu. Nchi hii hatuzungumzii dini, tunazungumzia kila watu ifikie mara washiriki kwenye ujenzi wa taifa. Hilo ndo ambalo tunalizungumzia muda huu. Kwa hivyo ndugu zangu, bila kupoteza muda, nataka niwakumbushe na nalikumbusha hili pia. Mashehe, twendeni bungeni, twendeni kwenye udiwani, twendeni tukasaidie kulijenga taifa hili kwa pamoja, kwa sababu tunakoelekea huko itakuja kuwa mbinde mbaya sana miaka 30 ijayo. Kama mimi sitokuwa hai, we utakuwa hai, utashuhudia maandamano makubwa. Mtakuja kusema Jafari alitabiri, sio kwamba tuko tabiri, mimi nasema tu kwa alama na ishara naziona ndugu zangu. Miaka 30 ijayo kutazuka nchi hii maandamano makubwa sana. Maandamano hayo ya Waislamu na wa vijana wa Kiislamu wakiamini kwamba taifa hili linawanyanyasa. Kumbe sio ukweli, ni kwa sababu tu mashehe hawajakuwa serious kwa sababu ya kusaidia taifa. Mfano, natoa mfano mdogo afu nimalize. Leo hii Tanzania ukizungumzia tu, ikitokea serikali inaajiri watu 18, watu 20 mfano wake, hivi unafikiria watakaoajiriwa wengi kina nani? Ni Wakristo, sio Waislamu. Na sio kwa sababu ya upendeleo, la, sio kwa sababu ya upendeleo, kwa sababu Waislamu mashehe hatujawekeza kwenye elimu kwa ukweli. Mfano leo Tanzania ina chuo kimoja peke yake cha Kiislamu, tumepewa na mzee wetu aliyetangulia akhera, Mzee Benjamin William Mkapa, katupa chuo kimoja cha kikuu, chuo kimoja. Kanisa lina vyuo mpaka muda huu 8 vikuu. Hivi niambie, katika misingi hiyo wasomi wengi watakuwa kina nani katika taifa hili miaka ijayo? Chuo kimoja na chuo vina vyuo 8. Idadi ya wasomi itaendelea kuwa kubwa upande wa pili kuliko Waislamu. Sasa linapokuja soko la ajira, kina nani wataajiriwa wengi? Wataajiriwa upande huo, baadaye ndio watu lalamike. Na sio kwamba haiwezekani, mashehe tu hawako tayari. Mfano, nchukue taasisi moja tu yoyote ambayo ina nguvu nchi hii, iseme hivi, tunaamua kujenga chuo cha Kiislamu Tanzania. Kila mwaka, kila baada ya miaka mitatu tujenge chuo kimoja. Inawezekana. Mfano wake tu, mfano wake. Taasisi moja ikaamua kufanya hivyo. Tufanye watu wote hawaikubali hiyo taasisi, lakini wapatikane watu 200,000 tu, mfano wake. Watu 200,000 waambiwe kila mwisho wa mwezi tuchangie shilingi 20,000 au shilingi 10,000, bihauli lati. Tufanye hivyo. 10,000 peke yake, kama tutajaliwa 10,000 tu kila mwisho wa mwezi, Waislamu 200,000 wakatoa 10,000 10,000 kwa mwezi, tunatengeneza bilioni 2. Bilioni 2 kwa miezi 6, hamjajenga chuo kikuu cha Kiislamu. Lakini pia tuseme kwamba kwa sababu tu ya umoja wetu umekuwa haupo nchini kwetu, hasa Waislamu tunapenda kutengana tengana na maneno mengi na hivi na hivi, lakini wakati huo taifa linakwenda vibaya, elimu inazidi kushuka kwa vijana wa Kiislamu, na kuna vijana wa Kiislamu ndio wazembe kabisa, shule kwa kwenda hawataki, hawajui madhara yake ni nini. Mpaka muda huu kuna mashehe wanaacha kuhubiri haya, kulinusuru taifa hili kwa pamoja, lisije likazuka kwenye vurugu baadaye, hasa watu kujiona kwamba wanaonewa. Kulijenga kwa pamoja taifa hili. Maskini ya Mungu wao mpaka muda huu wanahubiri maulidi kwamba haifai, wanahubiri maskini ya Mungu kutangulia kufunga Ramadhani sijui yao kuwakuwai ya hii nini faida yake? Jamani, taifa linakwenda kugumu. Leo hii misikiti mingi kumejaa kanda mbili, lakini ukiangalia upande wa pili magari kibao. Mtakuja kusema watu tunaonewa, kumbe sio. Hatukubali, hatuko tayari kuwa pamoja tukawekeza katika dini, tukawekeza kwa ajili ya elimu katika taifa letu. Kwa hivyo elimu kwanza. Tunakwendaje kwenye serikali hii? Tunakwendaje kwenye uchaguzi? Lazima mashehe wawe tayari na wao inshallah kubeba jukumu hili, kwenda kusaidia, kulisemea, kulinenea Dini yetu pamoja na nchi yetu kwa ujumla, ili kushiriki maendeleo kwa pamoja. Jamani, elimu inashuka hasa kwa vijana wa Kiislamu. Taifa letu linakwenda sehemu ambayo watu watalalamika. Sasa hoja sio kulalamika, hoja tunawekeza namna gani? Taasisi, usiogope. Unaweza ukasema hatuwaamini wale, serikali ipo, TAKUKURU iko, waingizwe humo, washiriki mchakato. Siku hizi kuna mashine, kila pesa itolewe risiti. Inawezekana 10,000 10,000 tu au 20,000 kila mwisho mwezi, watu 200,000, bilioni 4, watu 200,000, 20,000 20,000, miezi 6 hatujengi chuo. Fikira hizi haziko, ziko, lakini nani anafanya? Nani yuko tayari? Kwa ndugu zangu, mimi niwaombe, tuendelee kuliombea taifa letu inshallah amani, tuendelee kuiombea nchi yetu amani mashallah, lakini pia tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu, Mungu ampe afya njema na inshallah amjalie pia aendelee kuliongoza taifa hili kadiri Mungu atakavyomjalia, na amani na utulivu endelee kukaa. Mashehe, mawachungaji, muda huu tuendelee kuhubiri amani. Nchi imetulia, ina raha, tusije tukaiharibu kwa kisingizio fulani, we upite lazima. Hatutaki hayo inshallah. Kwa leo nazungumza na nimezungumza haya kwa uchungu, lengo langu, dini yangu, nchi yangu. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.